Mzee akashangaa. Lakini ghafla wakati anakoa ni anakoa damu. Huwezi amini, hali ya mama ishakuwa ni mbaya. Atapika damu. I say, I say. Damu inatoka kama bomba la maji. Mzee anaita, hey! Mama Charlie. Pale pale kitu alichoweza kukitaja cha mwisho ni kuita jina la mtoto wake tu basi. Rio. Kwisha. Baadhi ya mambo mengi akiwa anajaribu kuweza kuyakumbuka mama wakati roho inamtoka. Jina la mwisho aliweza kuita ni Rio. Rio yuko zake hapa ametulia, mawazo kibao, kichwa kinamuuma. Haelewi ni jinsi gani kuweza kumsaidia Sion. Kwa nini si yeye wanamuinda sana mtu huyu? Lakini sisi sababu tushaweza kuifahamu. Kuna siri ambayo anataka kuweza kuficha kwa sababu ana information kamili. Haya mambo yote, uchunguzi wote uliweza kufanyika, ubongo ambao ulishaweza kuibiwa wa marehemu ambaye alikuwa ni genius. Kumbe ubongo wake pia uliweza kuchomolewa kisirisiri. Issue ina maana kwamba kama itaweza kutapakaa, itaweza kuwa ni tatizo, sababu haina tofauti na mtu ambaye anahitaji kuweza kufanya biashara za organ za binadamu kuzifanyia biashara. Ndio maana ubongo ukaweza kuibiwa.
では、
Mzee, nafikiri matibabu yako tayari, inabidi uweze kujiangalia mwenyewe binafsi. Asante, asante sana. Nikana.
お大事に。
Ubaki salama na upone mapema. Asante. Ndivyo dokta anavyotakiwa kuweza kuwa mzuri kwa wagonjwa. Hata kama mgonjwa anakaribia kukata moto, mpe matumaini, mpe maneno ya matumaini, atapona. Ghafla, vipi bado uko kazini? Matsuga.
られました。患者さ
Dokta aliweza kupokea, ana furaha sana. Amesema wewe umekuwa ni mtu aina yake, umekuwa vizuri sana kwa wagonjwa. Anaambia hapana, usinipe sifa zote. Sasa ndani hatua gani itakaweza kufuata? Mzee alikuja kwamba dokta anachoweza kuhitajika kwanza yeye mwenyewe kujicontrol na kujua jinsi gani kuweza kuhandle, jinsi gani ya kuweza kupata experience ya kuweza kumwendo mgonjwa wake. Hivyo ndivyo inavyoweza kutakiwa. Lakini kinachonishangaza, habari nilizoweza kuzipata kwa dokta, inasemekana ni kuhusiana na issue za kuhitaji kusomea sayansi ya ubongo.
ん。とな。
Inabidi uweze kusoma kwa ugumu ili kuanza kufanya operations za ubongo. Ni jambo zuri, siwezi kukataa, huyu ni babake.
出て。
Na mambo yote ya Minjuni inabidi uweze kuyaacha aende. Kumbe mzee ajui kwamba Minjuni bado anaishi. Sasa anataka binti yake aweze kumsahau Minjuni. Nini shida? Binti hakutaka kuzungumza sana. Asada wakati huo kopa kuna mtu ambaye alipanga kuweza kukutana naye. Huyu mtu kuna siri kubwa sana ambayo aliweza kuitambua. Alifika kwa wakati kwa sababu ya kuweza kukutana na Asada. Je, upelelezi wa kesi ya Sioni. Kwa nini Sioni anawindwa?
アインシュタインの脳移植だがな。
Anasema ukizingatia kuhusiana na seli ya ubongo wa Einstein, sio CIA tu anaweza kufuatilia hii project, bali ni serikali nzima ya US, serikali nzima ya Marekani.
してるのはアメリカ。ぐるみってことか。そういうことだ。
Kwa hiyo issue iko chini ya serikali ya state, anaambia ndio maana yake.
かかる。
Mpango wao ni kujaribu kuweza kutoa ubongo wa Sioni. Kutoa ubongo wa Sioni, anaambia ndio maana yake. Shabaha yake ni ubongo tu na wala sio kitu kingine.
そんなことになったら。
Sasa kuweza kutoa ubongo wa mtu nafikiri ataweza kuwa salama? Hawajali kuhusiana kuweza kuishi kwake au kutokuweza kuishi.
シオンの命を。
Kumbe ndio sababu wanamtumikia Sioni namna hii.
シオンという男の命
Hatuwezi guarantee kuishi kwa Sioni au
しろ。時間の問題だろう。
hayo ni matatizo yanawezekana kuweza kutokea kwa wakati kabla ya kifo. Yaani wakati anamalizia vile anapigwa chuma kichwa na wao pale pale. Alomshuta ijulikani ni nani. Asada naye anakoswa na chuma. Yeyote anayefuatilia ukweli wa Sioni ni marehemu. Kuna mtu mwingine tena ana maski hapa. Asada anachomoka kuja kuweza kucheki mtu huyo kapitia wapi ya kuona, lakini mtu aliweza kumpa ile siri tayari naye pia anauawa pale pale. Security anakuja, kuna nini? Mwanaume kachafukwa na damu. Anaita Kishimoto. Kishimoto. Sio Kitimoto mzee, Kishimoto. Pumbavu. Jina Kijapani haya shughuli. Honda alipata taarifa baadaye, captain alifika. Kuhitaji kuweza kupata maelezo kamili nini kilichoweza kutokea. Anasema security guard pale ndio alikuwa ni mlinzi. Yale yote aliweza kutokea kwa mbele anaweza akakwambia at least. Akamfuata security guard kwa sababu kuweza kumhoji maswali.
だと
Anasema kwa mbele
中。
暗がりだったんですけど、なんか
Kulikuwa na giza sana, lakini muuaji alikuwa amevaa kinyago.
仮面？
Kinyago? Akaambia ndio. He, tena.
もうすぐに。
Lakini alitoweka kwa haraka sana.
すいません。
Honda akapata mashaka. Kuna muuaji mwingine tena anatumia kinyago. Sasa wako wangapi hawa? Walipata mashaka kwamba ile kundi leza likawa ni kubwa sana. Kishimoto biashara yake na kuisha pale, yani kwa ukweli aliweza kuupata. Na siri aliyokuwa akiweza kuitoa kwa Asada ikaondoa maisha yake. Honda alichanganyikiwa. Sasa ni nani mwenye kuweza kuuza hizi siri? Ni nani msaliti kwa upande wao kama Asada alikuwepo hapa? Rio wakati yuko na mbishembishe huku alipata simu.
はい。
Hello.
お仕事中ごめんなさい。
Samani, nafikiri nitakuwa naweza kusumbua na masuala ya kazi, lakini na mashaka sana kuhusiana na Minjun.
ミンジュン、
Minjun kwa sasa anaendeleaje?
どこにいる？
Na yupo wapi kwa sasa? Kwa sasa yuko katika eneo la usalama.
心配すんな。
Usio na wasiwasi. Binti anazidi kupata hofu.
ミンジュンに。
Naweza nikakutana Minjun au kuweza kumwona Minjun. Rio ana makubwa. Minjun yuko ndani. Kana ndio aliweza kuongea na Rio. Angalia mchezo kwa makini hapa. Simu iliweza kupigwa. Kana akihitaji kuweza kuonana na Minjun, japo kumuona. Amwone Minjun. Alimpigia simu Rio. Cheki mchezo. Hiyo ni 18. Final life, mwisho wa maisha. Kuna mtu anaingia hapa ndani. Kituo cha polisi. Nafikiri ni Risa. Katika chumba cha usalama cha siri cha Minjun ya Masioni. Song Shioni.
シオン？
Shioni, vipi uko salama?
今女の人から電話が。
Kuna mwanamke amepiga simu anakuhitaji wewe.
あやつじ。
Jina lake wanamuita Kana Atsuji. Kana Atsuji? Yes, anakuita. Anahitaji kuweza kuonana wewe. Risa ndo taarifa alizoweza kuzileta kwamba Kana anamhitaji Shion. Wakatoka, ikabidi kuweza kwenda kumwona Kana. Sasa wakati anatoka Rio, kumbuka naye ndo anaingia ofisini. Na Rio ametoka kuweza kuongea na Kana muda si mrefu, akihitaji kuweza kuonana na Sion. Sasa Rio ndo anafika. Risa amekuwa na kwanza kufika hapa, anasema kwamba Sion anahitajika na binti anaweza kumuita Kana. Rio anafika ndani na shangani ya mti.
いさんなん
Kwa njia kama hii nafikiri tutaweza kupata uhakika zaidi kwamba kuna msaliti kati yetu.
いない通信。
Maneno ya Captain Honda aliweza kuyakumbuka vizuri, akajua hapa Sion anakwenda kufa. Msaliti kati yao ni yupi? Sasa anaonekana binti anaweza kumuita Risa hapa, mwanamke ambaye aliaminika sana, lakini pesa, pesa ni shetani mzee. Binti ni Mjapani, lakini huwezi amini naye pia ni agent wa kisirisiri wa CIA, miongoni mwa watu ambaye wanawinda ubongo.
ここに来る。
Yuko wapi Kana? Alisema hapa ndiko mahali pa kuweza kukutana, lakini ni ajabu sana.
あなたの脳だったらわかる。
Inaonekana unaelewa sana kuweza kutumia ubongo wako, ubongo ambayo umechanganyiwa seli za ubongo wa Einstein kweli.
アインシュタイン。
Binti anavaa gloves.
のが世の中。
Nafikiri hili swala jamii pia litaweza kudiscuss na inaweza ikaleta shida. Ubongo wa binadamu na ubongo wa Einstein unafanyaje kazi kwa pamoja? Hilo jambo jamii lazima iweze kudiscuss. Eti Sion,
でもかけがえのないものなの。
hakuna mtu ambaye anawezekana kuweza kuelezea ubongo wako, kwa sababu itabaki kuweza kuwa ni failure tu. Binti kavuta bomba bastola na kuimba sauti, kamnyoshia pipe Sion.
ごめんね。
Utanisamehe,
でも、
siwezi kukudhuru hapa kwenye ubongo.
あなたの脳は。
Kwetu sisi ubongo wako una malipo ya juu sana yenye gharama kubwa, kama tutaondoa maisha yako na kupita na ubongo. Chuma ikalia. Nani kala risasi? Siona najicheki, hao ni risasi au ni jeraha? Binti anatoa damu mdomoni. Huwezi amini, kwa wakati mwafaka Kwa timing yale ya juu, Rio anawahi mapema na kuweza kusaidia maisha ya Sion. Msaliti anajulikana kwamba ni Risa Woda. Hiyo ni 18. Nini kinafuata katika sehemu ya 19? Mwisho wa hii mashine, kumbuka ni 20. Huko ndo finally kabisa. Hapa ni kwamba sina la ziada kwa sababu ndo mwisho katika sehemu ya 19. Usikose mwisho katika sehemu ya 18, usikose sehemu ya 19 ambayo inafuata. Tukielekea moja kwa moja ukingoni mwa Final Life.
およそ
Haya ndio tutakaweza kukutana nayo katika sehemu ya 19. Kuna mshike mshike na mtiti kwa hatari. Lakini hatima yote nini? Kupata maana kamili ya jina Final Life, kwamba mwisho wa maisha, hakika mwisho wa maisha ni kifo.
アメリカの狙いはお前対象だ。
Na hii ni siri kubwa ambayo CIA hawataki kaweza kufichuka. Ndio maana mtu yote ambaye ni wa CIA ni bora afe kuliko akamatwe na kuhojiwa nani kamtuma kazi, ni bora kufa. Basi usikose sehemu ya 19.